Ukaguzi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, nilibaini Chama cha Wananchi CUF kilipokea ruzuku kutoka serikalini ya kiasi cha shilingi milioni 369.38. Lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama na kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslimu. Hata hivyo, nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi. Pia nilibaini kiasi kingine cha shilingi milioni 47 kilitolewa kwenye akaunti ya benki ya chama pasipokuwa na idhini ya katibu mkuu wa chama kama ilivyoelekezwa katika kanuni za fedha za Chama cha Wananchi. Nashauri mifumo ya udhibiti wa ndani ya Chama cha Wananchi CUF iboreshwe ili kuhakikisha matumizi yanazingatia kanuni zilizowekwa. Mheshimiwa Rais, matumizi yasiyokuwa na tija ya kumfidia mpangaji bila kufuata utaratibu shilingi milioni 60. Nilibaini kuwa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ilimuondoa mpangaji bila kufuata taratibu. Matokeo yake mpangaji alionyesha nia ya kufungua kesi ya madai na kulipwa fidia shilingi milioni 800. Hata hivyo, jumuiya ya wazazi ililipa kiasi cha shilingi milioni 60 kama fidia ya hasara baada ya mazungumzo ya kirafiki kufanyika na suala hilo kumalizika nje ya mahakama. Nashauri jumuiya ya wazazi kufuata vigezo masharti yaliyoainishwa kwenye mikataba ili kuondoa migogoro isiyo lazima itakayopelekea upotevu wa fedha kama hizo milioni 60.